Yaani jezi ya Simba ukiskani inakuja Diadora.
Ndio wanatengeneza.
Mbona jezi ya Yanga ukiskani inakuja Young Africans, inakuja GSM? Jezi ya Yanga ukiskani inakuja GSM na Yanga. Kwa nini jezi ya Simba ukiskani anakuja Diadora? Sisi tumeingia mkataba na Diadora. Diadora ni kampuni kivyake, Jayrutty ni kampuni kivyake, haziingiliani hizi. Jayrutty kapeleka kazi pale, si ndio? Bana, mimi na jezi zangu nataka mnitengenezee. Kalipa. Inakuwaje akae kwenye logo tena ya jezi akae aonekane? Sio tena Diadora mkubwa kabisa, Diadora mkubwa. Mimi kitu inaniuma, tunakosa hela za usajili wachezaji wazuri akati tunavaa mabango ya watu. Haya, huyu prisoner huyu kalipa bei gani?
Kalipa hela msimu mitatu ana.
Hela kidogo, hata bei moja haifiki kwa msimu. Kama milioni 300 400 hivi. Tunamvaa. Yanga ameingiza bei moja na ushehe kwenye logo tu hapa ya haya. Ndugu yangu, tena ni logo ambayo jezi inavaliwa na wachezaji, sio mashabiki. Sisi tunavaa wachezaji, mashabiki. Na bado wanaingiza pesa kidogo. Huu Diadora msimu ujao au jezi zinazofuata za Jayrutty asiwekwe.
Kwa nini asiwekwe sasa Mchome?
Kama anataka kuwekwa aje aingie mkataba na Simba.
Sasa nyewe kumuuliza hapo ni Jayrutty ndo ameingia naye mkataba ndo mmuulize.
Nisikilize nikwambie, nani mwenye uwezo wa kuhoji zaidi yangu?
Hapo.
Mimi ndo na uwezo wa kumhoji Jayrutty. Kwa nini kamweka Diadora na hatujaingia mkataba na Diadora, anatupa hasara?